Now, Kenya Wildlife Service officers have shot and injured a young man this evening during protests outside Lake Nakuru National Park. 22-year-old Eliud Ochieng has been rushed to Nakuru Level 5 Hospital, where he has been admitted with a serious fracture on his left leg. Now, the victim was among hundreds of protesters who had turned up to demonstrate the disappearance of 31-year-old Brian Odhiambo, who was picked by KWS officers on Saturday for trespassing into the national park and is yet to be seen. The conflict between the officers and the local community has been simmering for months.
Waamue hata sisi kama society au vile tunavua juu wanatusumbua, vile tunavua watu 50 watupe kazi. Waache tu kutusumbua. Enyewe babuni zao zinatoka zinatusumbua huku nje, yenyewe hatuui. Ngiri zinatoka zinaishi huku nje na sisi hatuui. Ona? Mimi nasikia vibaya, ona mulikeni mguu, amenimalizia mguu, mimi niko na familia na mtoto mdogo.
Mimi na ndugu yangu ndo tuna support mama yangu. Sasa hii niko so wamenia ule, mimi sina baba. Huyo ndugu wangu ndo tulikuwa tunasaidiana na yeye kusupport my mom. Sasa hii nimebaki hivi solo, mimi ndo kijana mdogo. Sijui nitafanya. Mimi ndo kijana mdogo, wameniacha hapo hivyo na mokoro.